Tulikuwa tunaongea leo na waandishi wa habari kuhusiana na zoezi la usajili, umuhimu wa usajili wa line za simu. Tulikuwa tunakumbusha watumiaji wote kwamba ni vyema kuhakikisha kwamba mawasiliano wanaotumia ni taarifa zao ziko sahihi, na kuna namba maalum ambayo mtumiaji yoyote anayetumia mawasiliano anaweza kuhakiki usajili wake. Namba hiyo ni *106#. Nisisitize kwamba watumiaji wote wahakiki usajili wao. Ikitokea jina, taarifa zinazotoka sio sahihi, ni vyema wakaenda kwa mtoa huduma wake kwa ajili ya kurekebisha. Ikitokea wameenda kwa mtoa huduma na bado hilo tatizo linaendelea, basi wachukue hatua ya pili, wafike katika ofisi zetu za mamlaka na tutawasaidia. Vitambulisho ambavyo sasa hivi vinatumika ni vya aina tano. Mtumiaji anatakiwa awe na moja kati ya hivi tano. Vitambulisho hivi ni kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha Zanzibar makazi, leseni ya udereva, hati ya kusafiria au passport.
Nashukuru kwa semina hii, kiukweli imetufungua. Nadhani sisi kama waandishi wa habari pia kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuelewi na leo hii tumeelewa, na kuna makosa mengi tu ambayo hata sisi tukirudi kwa upande, manake licha ya kuwa ni waandishi wa habari, lakini tumekuwa tukishiriki katika baadhi ya vitu. Kwa mfano hili swala la kusajili, unaambiwa labda mtu anasajili anaruhusu kumpa mtu kitambulisho chake ili akasajili laini yake. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba kuna madhara, lakini kuna matukio mengine ya kiuhalifu wa kimtandao ambayo sisi kama waandishi wa habari tumekuwa tukishiriki kwa namna moja ama nyingine bila kujua, na sisi wakati huo ndio watu ambao tunatakiwa kutoa elimu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunaamini kwamba elimu hii tutaitumia vizuri kwenda kuelimisha wananchi ili wafanye vizuri na wasiweze kuingia katika matatizo ya uhalifu wa kimtandao bila kujua. Wakati mwingine unakuta watu wanakupwa, yaani wanakutwa kwa sababu wanasema kutokujua sheria si kigezo cha kufanya wewe kuescape tatizo. Kwa hiyo mtu anaingia katika matatizo kwa sababu ya kutokujua sheria. Kwa hiyo kwa elimu hii mimi nitashiriki kuielimisha jamii ili na wenzangu kidogo wawe salama katika matatizo ya makosa ya kimtandao.
Awali ya yote, kwanza niseme semina hii imekuja kwa wakati, kwa sababu kumekuwa na uhalifu mwingi sana, hasa kwa kutumia usajili wa watu kutumia vitambulisho visivyo vya kwao, alafu wanafanya uhalifu, baadaye inawaletea shida watu wengine. Lakini pia changamoto kubwa ziko vijijini, hasa ambako sasa hivi watumiaji wengi wa simu wapo vijijini. Sasa watu wamekuwa wakienda vijijini na kuweza kuwarubuni baadhi ya watu, wanatumia vitambulisho vya watu wengine, wanasajili, alafu wanafanya uhalifu hasa kwa ajili ya kutoa pesa na mambo mengine ya kiuhalifu ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara. Kupitia semina hii, elimu hii, na mimi kama mdau wa habari nitawaelimisha wananchi wengi kutumia kitambulisho chao kilicho sahihi, hasa kama vitambulisho vitano vinavyotambuliwa na Mamlaka ya Mawasiliano ambavyo ni leseni ya udereva, kitambulisho cha mpiga kura pamoja na kitambulisho cha taifa. Hivi ni baadhi ya vitambulisho ambavyo vinatambuliwa rasmi. Sasa wananchi waachane na mawakala ambao wanakuwa sio waaminifu, wanasajilia kitambulisho chochote. Kwa hiyo vitambulisho vingine vyovyote havitatambuliwa zaidi ya vitambulisho hivi ambavyo vinatolewa na mamlaka zilizohusika, hasa katika sasa usajili wa vitambulisho hivi ambavyo sasa vinatakiwa visajiliwe kwa uangalifu. Lakini pia tumepewa funzo, wananchi anaweza kuhakikisha usajili wake kama umekamilika au la kwa kupiga nyota 106 reli, utahakikisha kwamba usajili wako umekuwa tayari, au kama bado basi itabidi ufike kwenye kampuni husika ili uweze kusajili ili ukawe mtumiaji halali wa mawasiliano baada ya kutumia vitambulisho vya watu wengine.
Mimi ni Mhandisi Lilian Mwangoka, meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Wananchi, ofisi yenu ya Mamlaka ya Mawasiliano iko hapa Century Plaza, ghorofa ya pili. Karibuni sana. Kama una malalamiko yoyote usisite kufika mahali hapa. Lakini pia namba yetu ya simu ni 025 250 5016, 025 250 5016, na barua pepe ni mbeya@tcra.go.tz. Na pia ukiwa na malalamiko unaweza ukatuma pia barua pepe malalamiko@tcra.go.tz. Na upande wa malalamiko, fika kwanza kwa mtoa huduma wako. Kama hujaridhika ndio unakuja Mamlaka ya Mawasiliano na tunaweza kukusaidia tu. Karibu. Na sasa hivi tunasisitiza usajili wa laini za simu. Sajili laini yako kwa taarifa ambazo ziko sahihi, Na pia hakikisha mtu unayemsajilia simu ni kwamba wewe ndio utakayewajibika, kwa sababu jina lako ndio limesajiliwa katika hiyo line ya simu. Kwa hiyo tuwe makini na jinsi tunavyosajili namba za simu, line zetu za simu, ili tuweze kufanya mawasiliano yawe ya amani na ya usalama zaidi.